Yu bwana, kuna hii picha ambayo unaiona hapo nimekuwekea, nadhani utakuwa unaona wanatabasamu. Picha ni jamii fulani hapo inaonekana kama ni Wahindi hivi, waangalie tu vizuri utakuja kugundua ni Wahindi wanatabasamu. Sasa hiyo ni picha walipiga kabla wapande ndege, lakini story yenyewe inahuzunisha, na kwenda kukuelezea moja kwa moja hapa kwenye channel ya Umbea Media TV ambayo nazidi kukupa full story na full burudani. Zidi kusubscribe ili tuzidi kwenda wote pamoja na tuzidi kwenda sawa. Sasa hii picha, hawa jamaa walipata ajali ya ndege. Kama mtazamaji umesikia ajali ya ndege, kuna habari fulani kuhusiana na ajali ya ndege ina trend pale katika mitandao mingi ya kijamii. Sasa nikaona ni bora niweze kueleza ili uweze kufahamu kuliendaje. Hii ndege ilikuwa inasafiri mtazamaji, imetoka India, ilikuwa imetoka India inaelekea London. Lakini kwa bahati mbaya ilipata ajali ya ndege hii. Ilikuwa imebeba abiria 272, lakini wote baada ya kupata ajali wote walifariki. Akaliyeponea ni mtu mmoja tu, pia naye nitakwenda kuelezea story yake. Mtu mmoja tu ndiye ambaye aliweza kuponea, wengine wote walifariki, ikiwemo hata marubani pia basi walifariki kutokana na ajali hii. Mtazamaji, alafu kama hujaijua ajali ya ndege huwa haimwachi mtu salama. Ni asilimia kidogo tu sana unaweza pata watu wawili wamesurvive, watu watatu, lakini sana sana ajali ya ndege mtazamaji huwa ni mbaya zaidi. Sijasema kuna ajali nzuri, lakini ya ndege huwa inamaliza watu zaidi. Yaani asilimia yake kupona basi huwa ni vigumu. Sasa huyu jamaa kwenye hiyo picha, kama umetazama vizuri ile picha ambayo nimekuwekea, inaonyesha baba, mama na watoto wake. Sasa hawa walikuwa wanaelekea London. Ndege yenyewe ilikuwa inaelekea London. Yaani hawa wawili, yaani huyu baba alikuwa anaishi upande wa London kule Uingereza. Sasa alikuwa kwa kila muda anakuja India kusalimia familia yake, kila muda anakuja India kusalimia familia yake, lakini anatengeza mazingira mazuri kule upande wa London ili siku moja aje awachukue familia yake awapeleke wakaishi London, waachane na mambo ya kuja India. Sababu yeye alikuwa anatafuta, yuko anaishi India, yani yeye ni Mhindi lakini anafanya kazi maeneo ya London. Sasa alikuwa anadundukiza kidogo kidogo kila anachopata ili aweze kujenga kule London, awe na maisha mazuri, alafu aje awachukue familia yake akaishi nao. Sasa akawa amefaulu kabisa, akawa amefaulu kutengeneza, kujenga. Sasa baadaye kuchukua familia yake aende akaishi nayo huko, ndio ajali ikatokea mtazamaji. Tunajua mambo ya Mungu ni mengi mtazamaji. Sasa katika safari hii basi ndege ilianza kupaa. Ilipoanza kupaa tu, kumbe hali ya anga ilikuwa sio nzuri vile. Hali ya anga ilikuwa sio nzuri. Sasa ndio hivyo ndege ikaweza, ilikuwa imeshapaa juu, sasa ika lose control, ikagonga chini vibaya mno na ikaanza kuwaka moto. Yani watu wengi waliweza kufariki, watu wote 271 walifariki, akabakia mtu mmoja tu ambaye ni Mhindi pia naye aliweza kuponea chupu chupu. Kuna dada mwingine pia yeye anasema kwamba yeye alichelewa na dakika moja akapata ndege tayari imeshaenda, akalaumu, lakini kumbe hapo ndio maisha yake yalikuwa yanaokoka ama yalikuwa yanaokolewa, sababu baada ya ndege hiyo kutoka tu haikumaliza hata lisali moja, akaambiwa ndege tayari ishalipuka na kila mtu ameweza kufariki hadi akabakia mtu mmoja peke yake. Ajali hii ni ajali mbaya zaidi mtazamaji, sababu iliweza kukatisha ndoto za watu wengi kama vile marubani na hata pia huyu mwamba ambaye aliweza kupiga hii picha. Hii picha alipiga kabla tu ndege ianze kupaa. Mtazamaji, unajua ndege ikiwa chini pale mnaruhusiwa kupiga picha, lakini ikianza kupaa basi simu zenu zote mnazima ama mnaweka flight mode ile ambayo iko inapatikana kwenye kipengele. Ni kipengele kinapatikana ndani ya simu kinajulikana kama vile flight mode.
Sasa tunaweza sema hii ndio picha ya huyu mwamba ya mwisho. Ndio sababu hii picha ina trend sana. Ukiingia kwenye Facebook page za watu, picha hii ina trend sana. Ndio maana nikaamua niweze kueleza ni sababu gani hii picha ya huyu baba, mama na watoto wake ambao wana asili ya Kihindi, ni sababu gani ina trend. Ndio maana nikaamua niweze kukuelezea moja kwa moja kutoka kwa channel hii ya Umbea Media TV. Sasa ndio hivyo basi, jamaa aliweza kufariki na ndoto zake papo hapo zikaweza kukatika. Japo kuna wengine, kuna mmoja ndo ambaye alizidi aliponea, huyu mmoja ndo ambaye aliponea, lakini pia yeye nakwenda kukueleza stori yake kamili kuhusiana ilianzaje akaponea ama kuliendaje mpaka yeye akaweza mpaka yeye mwenyewe akaweza kuponea, sababu ni watu kidogo sana wanaoponea kwenye ajali ya ndege. Na sana sana ukiangalia tokea ndege zianze kutengezwa, ajali ya ndege anayeponea ni mmoja mmoja ama wawili, yaani huwa izidi hapo, yaani kumaanisha ajali ya ndege mtazamaji, ni mbaya sana. Kwa hiyo iwapo unasafiri, basi zidi kuomba dua na muombe Mola wako, zidi kutia dua ili ufike salama. Unapofika salama pia zidi kumshukuru Mungu, sababu unajua kule angani ni mbali na kwenye ardhi. Sasa inapoanguka basi huwa ni balaa zaidi. Ni balaa zaidi. Sasa mtazamaji, nazidi kukuletea habari zinginezo zinazochipuka hapa mtandaoni, lakini cha msingi tu wewe zidi kusubscribe na zidi kulike, share pia kwa ndugu na majamaa zako ambao pia nao wangependa kuzipata habari hizi zinazotokana na channel hii ya Umbea Media, Umbea Media TV. Zidi kusubscribe, like na pia zidi kushare kwa marafiki zako. Umbea Media TV, karibu.